Mimi naitwa Paulo Melami Seneyo, ambao ni ndugu yake na Baraka ambaye alipata tatizo muda wa saa 5 kamili la kukata ume lake. Na pia niliposikia fununu kwamba ndugu yangu alikatwa ume lake, nilikimbia nikiwa nimepanic, nikijua labda ni waizi ndo alimfamia na damu muda huo. Nilijitahidi kukimbia na nikamkuta ndugu yangu akiwa anavuja damu, na pia nilijua kwamba labda aliumizwa tu, alibamizwa tu, hajakatwa ume lake. Baada ya kumkimbiza hospitalini muda wa saa 7 kamili, tulifika pia madokta walipomcheki wakamkuta kwamba amepoteza kiungo chake cha ume. Na pia madokta walijitahidi kadri ya uwezo zao na wakamsaidia. Na mpaka sasa hivi yupo hapa hospitali ya Selian akiwa anazidi kupata matibabu. Na baada ya kufika hapa Selian, nilivyojua kwamba ndugu yangu hana ume lake, nikabidi niwatume vijana kwa haraka ili wapate kiungo chake, ili madokta wapate kumhudumia, wamuunganishe ume lake. Na baada ya madokta kuangalia wakakuta ume lake limeshakufa, seli zimeshakuwa nyeusi, kwa hiyo haiwezekani kuungwa tena. Nikabidi nimuulize dokta, je, inawezekanaje sasa ili ume lake? Akaniambia hii haiwezekani kuacha hapa hospitalini kwa sababu ukiacha tayari inatupwa, kwa sababu haina thamani tena ya kubaki hapa. Basi na mimi nikajitahidi kupeleka ume lake nyumbani. Nikaficha, wazee walipofika nikawapa wazee, walivyokaa nao wakawa wanajadili, nikawaambia sasa ndio tayari imekuwa hivi, haiwezekani tena kufanyiwa. Nikabidi niwape maaskari wapeleke. Wakapeleka kituoni. Maaskari walikuwa wanataka kwanza wakate sample, wakafanyie sample ili wakapime maabara. Baada ya maaskari kufika kituoni wakagundua kwamba sample hii, nikamwambia kuliko mkate ume lake, mkate tena sample kwenye mwili wake, bora mchukue yote mkafanyie cheka kwa pamoja, ili msiwe tumeacha kiungo chake moja moja. Kwa hiyo tukabidi tufanye, nikawaachia maaskari kiungo hicho. Na pia yule shemeji yangu ambaye amefanya tukio hilo, nilipofika nyumbani nikakuta watu wanataka kumpiga. Mimi nikasimama kama ndugu yake nikasema kwa kuwa nilimwekea ulinzi kuanzia jana usiku, bado nitamwekea ulinzi. Ndo nikachukua simu nikapiga kituoni, ndo askari wa Ngaramtoni wakafika kwa haraka na pia wakanisaidia jambo hilo. Mama huyu akapelekwa kituoni. Pia maaskari walizidi kumchunguza. Yeye alikuwa anadai eti amefuta bangi na pia alikunywa pombe, lakini sidhani, labda ni mshtuko tu. Kwa mimi nikiwa kama shemeji yake ndo machache ambayo naijua.
Wakati mnamwagiza huyo afuate uume nyumbani, tayari mlishajua kwamba huo uume uko wapi na maelezo mliompa upate ilikuwaje?
Baada ya kuwatuma vijana wakatafuta ume, labda nilipopiga nikawapigia simu nikamwambia kama mmekosa hebu angalieni uvunguni. Ndo walivyoangalia uvunguni wakakuta ume lake ikiwa chini ya uvungu, na wakafunga na nguo wakaniletea nyumbani, wakaniletea hapa hospitalini.
Na wazee wanasemaje baada ya kuwapatia ule uume kabla polisi hawajachukua?
Wazee walivyoona ume walihuzunika sana, mioyo zao iliuma sana. Nikabidi niwaulize wazee kwa sababu kikwetu sisi kimila hatuwezi tukakurupuka labda mtu tukampeleka kituoni. Nikamwambia wazee, je, ili jambo linafaa kumalizika nyumbani? Wazee wakaniambia haitawezekana kumalizika nyumbani kwa sababu tayari ni mambo ya polisi tayari imeshaingilia, kwa sababu hata mtu mlipompeleka mmekata pesiria kwenda kumtibia mtu. Kwa hiyo wazee walisema kwamba hii jambo inabidi tu maaskari waendelee kufanya jambo lao, waendelee kufanya uchunguzi wao, kwa sababu nilikuwa mimi natamani iishe kinyumbani, lakini wazee wakaniambia haiwezekani.
Umemsikia yeye mwenyewe anasema kwamba amemsamehe mke wake, na huenda wewe ndo ndugu wa kwanza kusikia hilo. Umepokeaje hiyo?
Mimi kama shemeji yake, hata mimi pia naunga mkono kakangu kumsamehe, kwa sababu hakuna asiyekosea kwenye hii dunia. Na pia mtu unaweza ukafanya kitu ukijua kwamba unafanya kitu ili umkomoe mtu, ukakuta umefanya tofauti ambao inakuwa haifurahishi. Na pia naye nadhani alivyofanya hiyo tukio la kumtoa ndugu yangu mume lake, naye alivyomaliza kufanya hivyo lazima naye amehuzunika na amesononeka, kwa sababu pia alipofika hapa hospitalini alijaribu naye kubaki kutaka kumlinda mume wake, akasema mimi siwezi ondoka tena, nitabaki na mume wangu tena, kwa sababu nadhani alikuwa tayari anajutia alichokifanya.
Kwa anataka warudiane kwamba wakae pamoja.
Hebu tupe hadithi kidogo kwamba ilikuwaje yeye kufika. Yaani Korumba tuanzishie hapo.
Ajaje na mke wake.
Si umesema mke wake alikuja hapa.
Alikuja mke wake, sio kwamba alikuja, mke wake alizimia nyumbani, kwa sababu mimi nilivyokimbia sehemu la tukio nilifika kwa haraka. Kwanza nimepaniki, kwa maana nilikuja na fimbo kubwa nene kuliko, maana nilikuwa najua labda ni mtu ndiye akamfamia kakaangu. Kwa hiyo mimi katika mshtuko wangu sikuona aliyemfamia kakaangu, sababu tayari nilisha paniki. Baada ya hapo nimemkuta tu kakaangu analalamika, anasema oh jamani, amenipasua eti. Kwa hiyo mimi sikujua kwanza kwamba kakaangu alishakatwa ume lake. Kwa hiyo nilivyokimbia sasa mimi nilipaniki. Sasa nilipomuona kakaangu hapo nikawa yenyewe natetemeka kweli kweli, natetemeka haswa. Kwa hiyo nikaambiwa, nikakimbia, nikataka kwenda kuchukua pikipiki nimwaishe hospitalini yenyewe. Hapo nikawa nimekosa nguvu kabisa. Nikamuomba kijana mmoja ambaye anaitwa Filipo, nikamwambia naomba bana ukachukue pikipiki. Pikipiki ilivyokuja nikabidi nimwambie kakaangu, akasema mimi acha unipeleke wewe nifie katika mikono yako. Nami nikasema acha nipate ujasiri, nikamwaisha hapo hospitalini. Baada ya kumwaisha hapo hospitalini, ndani ya dakika 30 tena nikamuona mke wake ameletwa amezima. Watu wakawa wameshtuka, wamesema labda amekufa. Bahati nzuri Mungu si Asumani, pia alipopimwa afya yake ikawa inaendelea vyema, akatubia naye akapewa trip moja ya maji, akapata nguvu, akaamka. Baada ya hapo tukapeleka kaka yetu katika theater. Tulipompeleka katika theater pia akapata matibabu, na mke wake pia alikuwa pale anatetemeka tu na baridi pia, kwa sababu alichofanya ikawa inampa baridi. Lakini pia baada ya hapo tukaja katika, alipomalizwa kutibiwa kakaangu kule theater, tukamhamisha katika chumba ambao sasa hivi yupo anatibiwa hupo, na mke wake naye alimfuata mpaka huko, akasema siwezi ondoka na baki na mume wake. Ikabidi dokta aliyemfanyia kakaangu msaada wa kumtibu kwa haraka, ikabidi na awe mkali, akamwambia nitabidi niwaite maaskari kwa sababu hapa tuna ulinzi na maaskari wapo, kwa hiyo cha msingi wewe nenda nyumbani. Kwa hiyo mimi muda wa saa 8:40 tulipokuwa tunapeleka peleka kwa kakaangu, ndo tulimpeleka mke wake nyumbani. Tulipofikisha nyumbani pia alikuwa anataka kujinyonga. Kwa hiyo alipokuwa anashika kanga kujinyonga, nikasema hapa huyu mama ukimwacha hivi anaweza akajiua, na ikawa tena tuna kesi la mada ya kumuua mtu. Kwa hiyo tulijitahidi, mimi nilijitahidi kuwateua vijana wawili na wamama watatu wa kumlinda mpaka asubuhi. Mimi nikarudi hapa hospitalini kuja kumlinda kaka wangu na kumuuguza mpaka asubuhi ilipofika, nikarudi nyumbani. Baada ya hapo askari Kimaru akanipigia simu, akaniambia tunabidi tuje hapo tena kituoni kwa ajili ya mahojiano kwa ajili ya kaka yako. Walipokuja wakamhoji kaka yangu, wakaandika maelezo yote, ikawa wameshamaliza maelezo wakaenda kituoni tena.
Aha.
Okay.
Labda maneno ambayo alikuwa anazungumza.
Kwa hiyo bado anampenda mume wake. Yaani yuko tayari kuishi naye kwa maelezo.
Of course naweza nikasema hivyo kwa sababu mtu kama
Na nyinyi ndugu mpo tayari wakae pamoja watu?
kwenye swala la kukaa mimi siwezi nikapitisha kwa sababu mhusika yupo. Mhusika akipitisha mimi siwezi pinga, kwa sababu hata siku pia walipopendana walikuwa wawili. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi nikapinga chochote.
Na hizo bangi kwa nini mnaziweka karibu ya huyo mwanamke kiwango hadi avute amzuru mume wake?
Kwenye bangi sidhani kama bangi yupo, kwa sababu hamna bangi yoyote. Kwamba mwanamke alitafuta tekniki ya kujitetea katika maneno yake, kwa sababu ukisema bangi mwanamke huyo hafuti bangi, hanywi pombe, ni kwamba alipopaniki askari anapomuuliza, lakini kuhusu bangi hakuna.
Wakati anang'ang'ana kubaki hapa, maneno yake yalikuwa ni yapi hasa anazungumza?
Kwa kweli hana mengi alichoongea, kwa sababu alipokuwa anang'ang'ana kubaki labda katika tukio la kupaniki, kwa sababu alijitahidi kusema na baki, akamwambia huwezi baki kwa sababu je, nikasema mimi nikawaza kwenye kichwa changu, akibaki tena hapa, je dhamira yake itakuwa ni lipi? Kama alifanikiwa kufanya dhamira kama hii, je itachofuata ni kipi? Anaweza akapoteza ushahidi zaidi kabisa, akamuua tena ndugu yangu. Ikawa hivyo, kwa maana yeye dhamira yake alikuwa anatamani akemuua moja kwa moja, kwa sababu paka akachukua blanketi, alipomkata ume lake bado akamfunika blanketi. Mimi nahisi kwa fikira yangu ni kwamba alikuwa anatamani kumuua, alafu sisi asubuhi aamke alie, apige makelele kwamba mume wake kafa. Lakini Mungu pia si Asumani, tukamkuta kakaangu akafanikiwa kuparangana naye na kumtoa nje. Baada hapo ndo nguvu kumuishia kakaangu.
Wazee wanasemaje sasa ule uume baada ya kutoka polisi utafanyiwa nini?
Wazee walijitetea, wazee wao kama wazee, cha kwanza umelao walikuwa wamesema sio vema iende kituoni. Lakini na mimi kwa kuwa tayari ndio mimi nilikuwa na wa kwanza kupigiwa simu na maskari, niliwaambia kuna kiungo chake ambayo kiko nyumbani na sijui taratibu ya hiyo kiungo. Askari wakaniambia lazima tufanye utafiti kwa ajili ya ile kiungo, kwa hiyo lazima tubebe.
Kwa hiyo sasa
Hebu nisaidie tukio lile
Kwa sasa hivi uume wake uko wapi?
Ume lake ipo kituoni, wanafanyia utafiti.
kituo cha polisi.
Ndio.
Aha. Naomba nisaidie kidogo. Tukio la yeye kutaka kujinyonga, ulijuaje na ulipambanaje kuhakikisha kwamba hajidhuru?
Ndio. Tukio la kwanza niliona hapo theater. Maana alipokuwa kakangu yupo ameingizwa ndani ya theater, na yeye pia alikuwa karibu yetu, maana tulikuwa tumekuja nao wote, kwa hiyo tunaambatana naye ili asipate tatizo lolote. Na alikuwa amekaa kwenye kiti hii chairs ya kuwabebea wagonjwa, ndiye alikuwa amekalia. Kwa hiyo pia alikuwa na kanga, kwa hiyo ile kanga akawa anajisukotea shingoni kujiua. Sasa nikabidi tukamnyang'anya ile kanga, tukawa hana kitu chochote cha kumjiua tena. Ndio.
sawa, sasa unatoa ushauri upi sasa na kufanya mapenzi watu wakiwa wameziba taa na vitu kama hivyo?
Wito wako ni upi sasa?
Mimi nawashauri vijana wenzangu tu. Cha kwanza, unajua kiungo cha mwanaume au starehe kikubwa cha mwanaume ni ume lake. Kwa hiyo unapopoteza kiungo hicho ni kwamba utaingia katika huzuni mkubwa sana. Ila mimi namshauri kakaangu tu kwamba apige moyo konde. Maisha, kuna maisha. Ingekuwa ni mwanaume aliyezaliwa wakati hana kiungo hicho angehuzunika, lakini kwa kuwa ni jaribu limetokea ambalo lazima akepitia, mimi namshauri tu kwamba asijiasiri pia na asiwe na mawazo makubwa mapana. Yeye cha kwanza aendelee kuwaso tu kama maisha yake bado Mungu anampenda, kwa sababu mpaka Mungu akafanya jambo hilo ni jambo la kumtegemea Mungu, na pia ni Mungu ndiye amemuepusha katika mauti hayo, kwa maana hili ilikuwa ni mauti, kwa sababu unapokatwa kiungo chako cha ume tayari damu inafujika, kwa maana kuna mishipa kuu mawili katika kiungo hicho, maana inaweza ikafuja damu mpaka ukafa. Lakini ndugu yangu Mungu aliweka mkono, hajafanikiwa kumwaga damu yote, damu ilibaki chache ambayo ndo tumefanya mbinu akafika hapa hospitalini, na madokta wamejitahidi kadri ya uwezo wao na wakamsaidia.
Vijana hajapeleka huko.
Wewe umeitazama lile jeraha, imebakia, yani imebakia
Ndio. Kweli kwenye kubakia, yani amebakiwa tuna viungo viwili ambao hazina thamani tena.
korodani
Korodani ndo imebaki, ambao ndo nadhani ndo inazalisha effect ya watoto. Kwa hiyo sidhani kama tena
pale katikati pamechimbika.
pale katikati imekatwa kabisa, kwa imekatwa flat.
New Life Prayer Center and Church iliyopo Mombasa, Kenya, wanakukaribisha kwenye kongamano kubwa la kuhitimisha mwaka kwa kukaa kwa kutafuta uso wa Mungu kwa siku 12, uponyaji, miujiza na ishara. Utakutana na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel uso kwa uso, akupe neno la unabii wa maisha yako kuelekea 2026. Umeteswa na uchawi, mizimu, madhabahu za giza, njoo Yesu akuweke huru.
In the name of Jesus. Above only.
Ni kuanzia tarehe 3 mpaka 14 mwezi wa 12. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Safiri nasi kwenda Mombasa kwa gharama nafuu kutoka Tanzania. Piga simu namba 0774 78 15 37 au 0689 82 25 10. Wote mnakaribishwa.